Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Kwa hicho kiasi ambacho kilitangazwa na viongozi wa klabu ya Simba, unadhani na Yanga pia kwenye mkutano wao mkuu akatangaza kwamba bajeti yao ya msimu ujao ni bilioni 20. Unadhani hivi viwango vya fedha ambavyo vimetajwa na vilabu vyetu hivi viwili vinaweza vikawa ni chachu ya timu zetu hizi mbili kuweza kushindana na majayanti kwenye soka la Afrika?
Exactly, yes, kwa sababu tumekuwa miaka mingi tumekuwa wanyonge sana barani Afrika, hasa kwenye cup, kwenye mashindano ya kimataifa. Tumekuwa tukipeleka timu kadhaa zinaishia robo finali au makundi zinatolewa. Kwa sababu gani? Financial muscles, yani bajeti za Tanzania za vilabu vya Tanzania hasa Simba na Yanga, ambapo mara nyingi huwa wanaingia huko kwenye kucheza mashindano ya kimataifa, wamekuwa wafanye vizuri kwa sababu ya financial muscles, bajeti zao ni ndogo. Lakini this time around unakuwa unafarijika kuona timu kama Yanga inakuja bajeti ya bilioni 20, timu kama Simba inakuja bilioni 24. Wow, ni jambo jema. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni timu inaanza kukua kuelekea huko kuna huo ukubwa ambao tunaona Ahly, huo ukubwa ambao tunaona Wydad, Raja Casablanca, Mamelodi ambao wanakuwa na bajeti zao kubwa. Timu kama Al Ahly na bajeti ya bilioni 65 kwa mwaka. Unaona jinsi gani ambavyo hata wizara yetu ya sanaa, utamaduni na michezo wameizidi. Wao wana bajeti ya bilioni 35. Kwa hiyo wao wanakuwa na bajeti ya bilioni 67. Ni jambo kubwa sana la kujivunia. Kwa hiyo kikubwa, kama timu inakuwa na bajeti ya bilioni 20, maana yake inaweza kuchukua quality yoyote ile, mchezaji ambaye ana quality kubwa na kuja kutumikia klabu hiki, na maana yake anaweza kashindana kwenye changamoto yoyote ile kwenye CAF Champions League na hatimaye timu ikafika mbali kwa sababu bajeti imepanuka, transport logistic, namna gani ambayo kulala hotelini, operation za klabu, lakini pia hata mishahara, bonus zinakuwa ni rafiki kwa wachezaji, kitu ambacho wachezaji wakipata mazingira kama hayo inakuwa rahisi wao kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niwape credit hawa Simba na Yanga ambako bajeti zao zimeinflate, maana yake zimepanda kufikia huko, kufika kwenye uhitaji, maana yake kwenye demand ya uhitaji wa soka barani Afrika. Angalia timu kama Wydad, bajeti yao ilikuwa bilioni 52 kwa mwaka hii 23 24, 22 23, ndio maana wamefika finali ya CAF Champions League. Timu kama Mamelodi bajeti yao kwa bilioni 47, wamefika nusu finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo to me ni kwamba kupanda kwa bajeti hii kutatoa tafasiri nyingi sana, hasa quality ya ndani ya uwanja dakika 90, kwa sababu Simba Sports Club wanakwenda kucheza CAF Champions League next season, Yanga the same wanakwenda CAF Champions League next season. Maana yake tunategemea sajili kubwa zifanyike, maboresho ya kikosi, benchi la ufundi, lakini pia hata usafirishaji kutoa timu moja kwenda sehemu nyingine ni pesa. Yanga pamoja na Simba unaona wamesafiri miji karibia 10 barani Afrika. Unaona miji tofauti tofauti. Wameenda zaidi ya 10. Kwa hiyo maana yake ni pesa zinatumika hapa. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba tumefurahi, tumefarijika. Walaji wa huduma ya mpira ambao sisi mashabiki, sisi tunafurahi, tunaombea heri ili msimu ujao ni msimu wa moto. Natamani kuiona Simba Sports Club na Yanga Africa wakikutana finali CAF Champions League. Hii icheze kwa Mkapa.
Unatamani?
Natamani kuiona Yanga Africa pamoja na Simba Sports Club wakutane finali ya CAF Champions League na finali itakuwa ni ya mkondo mmoja tu kwa Mkapa hapo hapo, mechi zote mbili sasa kwa Mkapa hapo hapo. Maana yake fursa za kiuchumi zitafunguka, nchi yetu itakuwa unlocked, unaelewa vizuri. Maana yake pesa itapatikana, masuala ya hoteli, usafirishaji, transport logistics, na nchi itatangazika kirahisi kwa sababu bara la Afrika CAF Champions League inatazama worldwide. Kwa hiyo kama tutapata vitabu hivi na tutafika mbali zaidi ya hapa, basi itakuwa ni faraja kwa taifa kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla.
Bwana, tumalizie hapa kwa upande wa klabu yako ya Simba, zile thank you ambazo zimetembea. Jonas Mkude pia ni mmoja kati ya waliopewa mkono kwa heri, na kuna tetesi nyingi kwamba watani zako wanaweza wakamchukua. Taarifa zimekuwa hivyo na wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Jonas Gerard Mkude akienda, unaiona nafasi ya Mkude ndani ya kikosi cha Yanga chenye viungo kama kina Khalid Aucho, kina Sure Boy, kina Mudathir, kina Yannick Bangala, nafasi yake ipoje ndani ya klabu ya Yanga?
Yaani za kupa za Cuba, za Cuba, za Cuba zenye ambazo koja ya kupata.
Za Cuba tena.
Unajua miji na nyingine hata mimi za Cuba ambazo huwezi kupata sehemu nyingine.
Sawa sawa.
Jonas Mkude amesaini Yanga mkataba wa mwaka mmoja kutumikia Yanga African, na wao sisi kama Simba, sisi kama mashabiki wake, kama baba tumembless.
Sawa sawa.
Unajua ndio maana tumeweza kumpa mkono wa kweli. Miaka 13 ambayo ametumikia katika kikosi cha Simba, amekuja akiwa very young, ameondoka na platform kubwa, amekuwa mtu mzima. Tunamtakia kila heri kwa kwenda, hatuwezi kumkunjia. Ndio maana tumembless, kila baraka tumempa ili aende huko Yanga African au kokote ambako anaweza kwenda akatumikia. Jonas Mkude bado ni talented player.
Nafasi yake sawa sawa.
Ni quality nzuri. Ni kwa sababu tu Simba alikuwa hana nafasi ya kucheza.
Nakupa mfano, Saido, unaweza ukawa huna nafasi kwenye kikosi X, lakini ukaenda kupata nafasi kwenye kikosi Y na ukapata nafasi na ukaclick. Unaona kwa mfano Saido Ntibazonkiza hakuwa na nafasi nzuri sana pale Young African, then akaamua kutoka. Leo Saido Ntibazonkiza amekuja Simba Sports Club, umeona quality ambayo ametoa. Amekuwa mchezaji muhimu wa kutegemewa na kikosi kwa sababu amepata nafasi, then anamaliza msimu akiwa na goli 17, assist 12, amekuwa involved na magoli 29, then anakuofa kiungo bora wa msimu, mchezaji na mfungaji bora wa msimu, lakini pia anaingia kwenye kikosi cha msimu cha wachezaji bora. Unaona jinsi gani ambavyo kwamba unaweza kukosa nafasi huku ukaenda sehemu nyingine ukaweza kuclick na ukapata nafasi nzuri.
Kama kina Mudathir Yahya pia.
Exactly, yes. Kwa hiyo kikubwa kwamba kutokucheza kwa Jonas Mkude akiwa Simba hakumzuii kwenda kwa klabu nyingine na akafanya vizuri. Huko anakwenda Yanga Africa, mimi naona nafasi bado anayo kwa sababu aina ya uchezaji pale katikati, kwa diba la katikati. Jonas Mkude ni solid, ni hold box box midfielder, ni kiungo. Pia ana sifa tatu za kiungo. Huwa ni good passer, lakini holding, lakini pia anacheza kama kiungo wa juu. Kwa hiyo ukimtumia kama free role player anaweza, ukimtumia kama namba 8 anacheza, kama namba 6, kama sehemu ya pili ya mid block, eneo la ulinzi wa katikati, pia anaweza kama box to box au B to B.
Tumalizie sasa hapa kwenye goalkeeper, nafasi yenu ya goalkeeper. Beno Kakolanya mkono kwa heri. Aishi Manula bado ana injury. Kipa ambaye yupo sasa ni Ali Salim. Labda goalkeeper ambaye anasajiliwa na klabu ya Simba, unatamani goalkeeper huyo aweje?
Awe golikipa mzuri, lakini pia ambaye anacheza timu yake ya national team. Ni golikipa ambaye anatakiwa kuja Simba sasa hivi, ni golikipa mwenye quality ya hali ya juu. Golikipa ambaye atakuja kutoa changamoto kwa Aishi Manula, sio mbadala kwamba Aishi Manula akiumia ndio aweze kucheza. Tunataka golikipa ambaye atakuja aje kugombania namba na Aishi Manula. Huu Tanzania 1 wa Aishi Manula, huo Tanzania 1 kweli, kwa sababu kuna mtu ana quality kama ya kwake ambaye anashindania namba. Unajua wakati mwingine unaweza kuwa uko peke yako unaremaa, hata ile quality yako inashuka kwa sababu ya hamna mtu anayekuchallenge kwa namba yako. Lakini tukimpata mtu kama Issa Fofana, tukimpata wa Al Hilal Omdurman, ingawa nasikia mipango imekuwa ni migumu, lakini tukimpata mtu kama kipa yule wa Vipers ambaye alikuja hapa mkondo wa pili akatusumbua sana, ni mkipa goalkeeper mzuri. Lakini kuna Pilanga Santos
Kuna tetesi kwamba huyo Ipiranga yupo kule, lakini Ipiranga hachezi timu ya taifa lakini.
acheza timu ya taifa, lakini Robertinho kama head of technical bench amemuona kwamba ni goalkeeper ambaye anaweza akaja kudumu Simba na akatoa matunda. Wao kama Robertinho Vieira amemuona ni kipa mzuri, anaweza akatufaa. Wao anaweza kaja kucheza Simba sababu wa Brazil ni watu ambao wanaweza kawa hana platform, lakini watu ambao wajitiana. Akipata platform anaonyesha jambo na anafanya vizuri.
Bwana, shukrani sana. Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakia kila la heri kwenye mchezo huu.
Poa poa, shukrani sana.
Asante sana.
Sasa
Kwa hicho kiasi ambacho kilitangazwa na viongozi wa klabu ya Simba, unadhani na Yanga pia kwenye mkutano wao mkuu akatangaza kwamba bajeti yao ya msimu ujao ni bilioni 20. Unadhani hivi viwango vya fedha ambavyo vimetajwa na vilabu vyetu hivi viwili vinaweza vikawa ni chachu ya timu zetu hizi mbili kuweza kushindana na majanti kwenye soka la Afrika?
exactly, yes, kwa sababu tumekuwa miaka mingi tumekuwa wanyonge sana barani Afrika, hasa kwenye cup, kwenye mashindano ya kimataifa. Tumekuwa tukipeleka timu kadhaa zinaishia robo finali au makundi zinatolewa. Kwa sababu gani? Financial muscles, yani bajeti za Tanzania za vya vilabu vya Tanzania hasa Simba na Yanga, ambapo mara nyingi huwa wanaingia huko kwenye kucheza mashindano ya kimataifa, wamekuwa wafanye vizuri kwa sababu ya financial muscles, bajeti zao ni ndogo. Lakini this time around unakuwa unafarijika kuona timu kama Yanga inakuja bajeti ya bilioni 20, timu kama Simba inakuja bilioni 24. Wow, ni jambo jema. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni timu inaanza kukua kuelekea huko kuna huo ukubwa ambao tunaona Ahly, huo ukubwa ambao tunaona Wydad, Raja Casablanca, Mamelodi ambao wanakuwa na bajeti zao kubwa. Timu kama